Haleluya.
Amen.
Hatujazoea muda.
Yes.
Tumezoea saa 5.
Amen.
Ila iko tofauti kidogo.
Amina.
Kwa hiyo watatukutia njiani.
Ndio.
Wale ambao wamezoea saa 5.
Amina.
Ambao hawajazoea kuja katikati ya wiki.
Amen.
Watatukutia njiani.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu anakupenda.
Amina.
Yesu anakupenda.
Amen.
Salimia jirani yako. Mpe mkono wa baraka kabisa, mzuri kabisa, wenye upendo na wenye amani kabisa. Watu wawili, watatu, wanne na wasalimie, mwambie Yesu anakupenda sana. Leo amekuandalia kitu kikubwa sana. Msalimie, msalimie, msalimie. Unamfuata tu kwa upendo, unamfuata kwa upendo, unamfuata kwa upendo, mwambie halo, Yesu anakupenda sana isivyo kawaida. Alafu unarudi kwenye kiti chako sasa, unakaa kwa kuenjoy kabisa. Amen. Tukae sasa. Wow. Tumekuwa na siku za baraka sana kuanzia Alhamisi na tunatamatisha leo.
Amen.
Kwa neno maono.
Amen.
Lakini tunaanza upya kesho kwa jambo jipya kabisa lenye utukufu na lenye nguvu. Nikisema eli ya ufufuo wa Kristo nitakuwa nimepatia. Nitakuwa nimepatia. Amina. Ila sisemi heri ya Pasaka. Pasaka si ilikuwa ni ya wale.
Ndio.
Sisi ni kufufuka.
Ndio.
Si ndivyo?
Amen.
Sisi hapa kama tunashangilia, tunasherehekea kufufuka.
Amen.
Hatusherehekei Pasaka.
Amina.
Si ndivyo?
Amina.
Hatusherehekei Pasaka wala Easter. Sisi tunasherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo.
Amen.
Hicho ndio ninachokijua mimi.
Amina.
Kwa eri ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Nasema na wewe pia Bwana. Aha, na Mungu atatubariki pamoja. Sasa tumejifunza mambo mengi sana. Kuanzia Alhamisi tumejifunza vitu vingi sana. Na tumepokea vitu vingi sana rohoni. Mimi ni mmojawapo ambaye nimepokea vitu vingi sana. Na nimevipokea kwa nguvu zote.
Amen.
Na nimemtukuza Yesu kwa sababu nimejua mambo mapya ambavyo na mimi na wewe tumejua pia. Si ndivyo ilivyo? Leo sasa kuna jambo jingine. Amen. Kuna jambo jingine kabisa ambalo tunakwenda kulisikia lenye nguvu kabisa, ambalo litakutoa kwenye kiti na utasimama, utaruka juu, utamshangilia Yesu kwa sababu sio kawaida. Umenielewa hapo? Unajua neno zuri ni neno ambalo likiingia ndani yako unasikia mpaka mifupa. Mpaka aisha gani, ila kuna nguvu nasikia kwenye mifupa. Sio kama unanielewa?
Amen.
Unasikia neno linaingia mpaka kwenye moyo. Unasikia kuna vitu vinabadilika ndani ya moyo wako, vinabadilika sivyo kawaida. Sijui kama unanipata vizuri hapo. Sio kama unanielewa hapo.
Yes.
Unasikia neno unashangaa, hii sio kawaida. Hii sio kawaida. Hii sio kawaida. Na leo haitakuwa kawaida.
Amen.
Sema haitakuwa kawaida.
Haitakuwa kawaida.
Haitakuwa kawaida.
Haitakuwa kawaida.
Haitakuwa kawaida.
Haitakuwa kawaida.
Imeshabadilishwa.
Imeshabadilishwa.
System yote ya uelewa wangu, ya ufahamu wangu, ya akili zangu imeshabadilishwa.
System yote ya uelewa wangu, ya ufahamu wangu, ya akili zangu Imeshabadilishwa.
Nataka kuelewa sasa.
Nataka kuelewa.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu.
Amen.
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 Nataka nikufundishe kitu kinaitwa udhihirisho wa mtu ndani ya Kristo. Udhihirisho wa mtu ndani ya Kristo. Leo ninavyoona kwenye maono yangu, naona ukishinda.
Amen.
Naona ukibadilishwa.
Yes.
Naona ukiketishwa.
Amen.
Naona ukifurahia.
Amina.
Ile raha Yesu aliyosema atatupa, naiona iko around you.
Yes. Amen.
Iko imekufikia.
Amen.
Udhihirisho wa mtu ndani ya Kristo ama ndani ya Yesu Kristo. Unaposikia udhihirisho, manake ni kuwepo, manake ni kuonekana ndani ya Kristo.
Manake ni kile ambacho Yesu alikikusudia kiwepo ndani ya mtu. Tunadhihirishwa, tunaonekana, tunawekwa wazi ndani ya Kristo. Umenielewa vizuri sana hapo? Tunawekwa wazi ndani ya Kristo. Sentensi iko vizuri sana hii. Unawekwa wazi, yaani mambo yako yanawekwa wazi. Unanielewa? Mambo yako yanawekwa wazi kwa Kristo na unageuzwa, unakuwa chombo kipya kabisa, unakuwa mtu mpya kabisa. Yesu Kristo alipozaliwa, Biblia inaniambia alizaliwa na mwanamke ambaye hakuwa amekutana na mtu yoyote hapo awali.
Amen.
Ni mwanamke ambaye jana tulisikia salamu fulani hivi ambayo hata mwenyewe ilikuwa sio kawaida. Ni mwanamke ambaye neema ya Mungu, unanipata vizuri?
Amen.
Ilikuwa imeshaonekana kwake. Ile neema ilipoonekana kwake, ile neema ikamfanya yule mwanamke sasa asiwe wa kawaida, naye akazaliwa mtoto asiwe wa kawaida kutokana na neema ambayo ilikuwa ya kawaida. Manake ni kwamba neema ambayo Mungu ametuachilia sisi inatufanya kuwa watu wasio wa kawaida.
Yeah.
Uko na mimi hapo?
Ndio.
Unanipata vizuri?
Amen.
Sasa akazaliwa mtoto akaitwa Yesu, alafu likaongezeka jina jingine Kristo, manake Mungu. Hello.
Amen.
Alafu akapewa jina jingine, ana majina mengi. Akapewa jina jingine Emmanuel, manake Mungu
Pamoja wanadamu,
pamoja na sisi hapa. Manake ni kwamba ndani yetu sisi Mungu akatambulishwa.
Amen.
Kupitia Kristo Mungu akafanya nini?
Akatambulishwa.
Akatambulishwa. Sasa ili yote yatimie, ili yote yatimiwe, Yesu alichokifanya ili mimi na wewe sasa tuseme Mungu pamoja na sisi, kuna kitu leo nataka nikufundishe. Fungua Yohana 15. Watu wamezoea saa 5. Sisi leo ni saa 3. Saa 6 tunamaliza, nakwenda kula pilau.
Yes.
Umeelewa vizuri sana?
Amina.
Yohana 15. Yohana 15. Alafu nasoma mwenyewe. Amen. Kuanzia 1. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Nataka tuende taratibu alafu tujue. Umesikia? Iko hivi. I say this is big. Mungu anasema hivi. Neno lake linaanza kusema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Maanake kuna shamba. Umesikia? Maanake kuna nini? Maanake kuna shamba. Kama kuna shamba, kuna mti ulipandwa, alafu ukaitwa mzabibu. Umesikia? Mzabibu uliokamilika, hauna sehemu yote ambayo umekauka, kwa sababu uko ndani ya shamba la nani? Kuna nini? Naomba kwenye masikio yako na kwenye moyo wako sajili neno shamba, afu baadaye nitakwambia ili maana ya shamba ni nini. Sajili neno shamba, afu tembee na mzabibu. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Umesikia?
Amen.
Mungu ni mkulima, yeye ndiye aliyelima akapanda mti. Umeelewa? Alilima wapi? Kwenye shamba. Alafu ndani ya shamba kulioteshwa mti, mti unaitwa mzabibu, na ndani ya mzabibu kuna tawi ambalo linazaa.
Amen.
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 Ambalo pia huwa mara nyingi sana huyu mzabibu huwa anasababisha lile tawi liwe linazaa mara kwa mara, na lisilozaa huwa linakatwa, halitaki kuwepo, halina maana. Kwenye shamba la Mungu visivyozaa vina maana. Kwenye shamba la Mungu lazima vitu vizae. Umesikia sana hapo? Tuendelee.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Neno alilotuambia ni kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sisi tuko ndani yake na yeye yuko ndani yetu. Sikiliza, mzabibu mti ukiwa umekuwa, yale mabranchi yale yako ndani ya nini? Yako ndani ya mzabibu, na kiuhalisia na mzabibu uko ndani ya yale matawi. This is it. Ni sisi hapa. Umetuelewa vizuri hapo?
Amen.
Akasema kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Manake ni nini? Manake ni kwamba sisi hatuwezi kuzaa kama tuko ndani anayezaa. Lazima tuzae kwa sababu anayezaa ndo ametubeba. Uko na mimi hapo? Na kupeleka sehemu afu nikishafika nikuketishe afu tuanzie hapo hapo. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Umeelewa hapo? Umeelewa hapo? Hatuwezi kufanya lolote. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye asipotumiliki hatuna nguvu. Yesu asipotumiliki hatuna nguvu. Sasa twende kwenye mzabibu. Mti ni mzabibu, afu shamba ni la Mungu, afu anayelima ni Mungu. Tukienda Mwanzo, tukaumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sikiliza, sura ya pili inaonyesha kwamba alichukua udongo akatufinyanga kwenye nini? Kwenye shamba.
Amen.
Uko na mimi? Kwenye shamba alituchukua. Umesikia?
Amen.
Akatufinyanga. Afu alipotufinyanga akatutengeneza. Tulitengenezwa sio kama mti, tulitengenezwa kama tawi.
Amen.
Kwa sababu wakati tunatengenezwa mti ulikuwepo. Umenielewa? Mti ulikuwepo nao tukapachikwa, yani tukawa matawi ndani ya ule mzabibu. Tulipopachikwa, kazi ni moja, kwamba tusiweze kushinda, tusiweze kushindwa, tuwe na ushindi, kwa sababu tupo kwenye msingi ambao ni ushindi.
Amen.
Umeelewa? Maisha yako yametengenezwa, yameshepiwa kwa namna sio kawaida. Hautaki kushindwa kwa sababu kuna mtu amekubeba. Kuna mtu amekubeba. We ni tawi. Visivyozaa havina maana kwenye ufalme wa Mungu. Umesikia? Kama unaishi maisha ya ajabu hapa Tanzania, hauna maana kwenye ufalme wa Mungu. Vyenye maana ndivyo vinavyouona ufalme wa Mungu unaishije. Umeelewa vizuri sana? Ukishaelewa Yesu Kristo, maana yake ni kwamba ufalme unaanza kukutambua. Kama uzai unakatwa, unawekwa mbali kwa sababu hauna maana. Mungu alitengeneza vitu vyenye maana. We una maana. Umeelewa? Na ndio maana ukikaa, sikiliza, hauna kazi ya kufanya, unazunguka unatafuta kazi, kazi hazipatikani. Sikiliza, kwenye ufalme hauna maana. Mtanielewa tu baadaye. Kwenye ufalme hauna maana. Kwa nini? Kwa sababu unatembea hujui kwa wapi. Siku ungejua kwamba uliyembeba, aliyekubeba pia sio mtu wa kawaida, kazi inapatikana sababu anakutambulisha kama wa kwake. Umenielewa? Kwenye ufalme tuna maana kama sikiliza, wakati Ibrahimu yuko nyumbani kwao, nyumbani kwao kulikuwa na miungu. Umenielewa? Kulikuwa kuna miungu, kulikuwa kuna mambo mengi ya giza. Wote believe, hata Ibrahim alikuwa anashiriki. Naamini kwa sababu ndio hicho kwa anakijua, hajui kingine tofauti na hicho. Wanaabudu miungu hiyo. Alikuwa anajua hivyo. Hakuwa na Mungu na Mungu hakuwa naye. Lakini kwa sababu tangia hapo awali Mungu alivyotutengeneza, alitutengeneza kwa namna isivyo kawaida. Kuna vitu Mungu alikuwa ashavishape tangia zamani. Wakati Paulo anasema kwamba nalitengwa tumboni mwa mamangu, maana yake ni kwamba kuna shape ilikuwa tumepewa tangia zamani, japokuwa tulikuwa tunaabudu miungu, lakini Mungu mbinguni alikuwa anatutambua. Ila sasa tuko naye na sisi, na yeye hayupo na sisi. Ndipo sasa wakati anaangalia namna ya kufanya, afanye nini? Namna ya kufanya inatakiwa amtenge Ibrahimu na yeye miungu, amtenge na uganga ambao uko kwao, aende kwingine mara ambako atafanya. Sikiliza, Mungu afanye agano na mtu ambaye haeleweki.
Yes.
Are you there? Mungu afanye agano na mtu ambaye haeleweki.
Mungu afanye agano na mtu dhaifu. Umesikia dina? Mungu afanye agano na mtu ambaye anajionea aibu. Mungu anafanya agano na mtu ambaye tayari yuko kwenye njia, yuko anatembea, yuko anaenda.
Amen. Yes. Amen.
Umesikia?
Amina.
Mungu atembei na watu ambao hawaeleweki. Siku utakapoeleweka ndipo Mungu anaweza kutembea na wewe. Yesu akasema hivi, ukitaka kunifuata, jikane, beba msalaba wako unifuate. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba umeelewa. Ni ngumu kubeba msalaba wako ukamfuata mtu. Lazima ubebe, na kwa sababu unaelewa, unabeba hicho kitu, alafu unamfuata unaenda. Kujikana ni kazi ngumu sana. Anayejikana ameelewa. Umesikia? Umeelewa? Anayejikana, ndio maana Mungu taarifa zake anawapa watu ambao wanaeleweka, ambao wanamuelewa. Kama uelewi, Mungu hatasema na wewe. Umenisikia vizuri? Umenisikia vizuri? Sasa akamtoa Ibrahimu akaenda. Kwenye Mithali Mungu anasema tuwe na akili zake. Maanake tuwe na akili za Mungu ndipo tuweze kueleweka na Mungu aweze kutupa vitu na Mungu aweze kutembea pamoja na sisi. You can never be that the person you want kama haujaelewa Mungu anakutaka nini kwenye maisha yako. Umeelewa? Haleluya. Haiwezekani. Sasa ilikuwa ni namna ya kipekee sana kwamba Yesu lazima aje atutambulishe kwa namna nyingine ambayo Mungu ataelewa, ili sisi iwe rahisi kubarikiwa. Umeelewa vizuri sana. Jana nimekufundisha kwamba baraka za mtu zinakaa wapi? Nikakwambia kwamba ule mzigo mwepesi ambao Yesu akasema ako nao ndo baraka zenyewe, kwa sababu mzigo wa Yesu sio mzito, ni mwepesi kubeba. Tunabeba mzigo wake, tunao mzigo wake. Sasa mzigo tunabebaje? Tuko sisi ni tawi, kwa lazima tubebe. Si yuko na sisi, yuko na sisi hapa. Akasema sikiliza, tulikufa tukafufuka pamoja naye, nao tumeketishwa pamoja naye. Manake nini? Si ni mti? Si umeketi hapa alafu umebeba tawi, manake uko ndani ya mti. Sikawa unaelewa hapo?
Amen.
Tumeketi pamoja naye, manake sasa mti umekaa uko ndani ya udongo, uko ndani ya shamba la Mungu. Umesikia? Msingi wetu, shina letu sio sisi, ni Mungu mwenyewe aliyetupanda.
Yeah.
Hapo chanzo cha maisha yangu sio chochote. Chanzo cha biashara yangu ni Mungu. Chanzo cha maisha yangu ni Mungu mwenyewe aliyetupanda. Alipanda mti, alafu wakati mti unaota yale matawi ilikuwa ni mimi, matawi ilikuwa ni wewe. Manake sasa kwenye matawi kutatokea matunda. Matunda ni kazi zako na biashara zako, ni maisha yako, ni ndoa yako, ndo matunda hayo.
Amen. Yes.
Umeelewa sasa hapo? Hayo ndo matunda. Sasa inawezekanaje niko ndani ya Kristo alafu biashara yangu inapooza?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Amen.
Nakuwa namtia aibu Yesu. Sema haitakuwa tena.
Haitakuwa tena.
Biashara yangu haitakuwa na mapoza.
Biashara yangu haitakuwa na mapoza.
Ndoa yangu haitakuwa na mapoza.
Ndoa yangu haitakuwa na mapoza.
Kuanzia leo mimi naeleweka.
Kuanzia leo mimi naeleweka.
Naeleweka kwa sababu aliyenibeba anaeleweka.
Naeleweka. Kwa sababu aliyenibeba anaeleweka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sikiliza, huyu sio Yesu ambaye Mafarisayo walimkataa. Huyu sio Yesu ambaye Masadukayo walimkataa, waandishi walimkataa. Sikiliza, walimkataa kipindi hicho, but this time alishakufa, akafufuka, akawa hai. Manake ni nini? Manake walimkataa, lakini sasa ni jiwe kula pembeni. Tuna nguvu ndani yake, kwa sababu yeye alipotoka kwenye kaburi akalishinda, alitukuja kututangaza kama watu sio kawaida.
Amen.
Umeelewa? Na ndio maana tunaposherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo, tunaposherehekea kufufuka, tunatakiwa kujua tunasherehekea nini. Hatusherehekei tena kufufuka kwa Yesu Kristo, tunasherehekea kuwa hai. Tunasherehekea kuwa hai. Nasherehekea kwamba mimi niko hai. Nasherehekea kwamba mimi Yesu aliniweka hai, alinifanya kuwa mtu hodari, alinitangaza. Ile neema sasa aliyoachilia ndani yangu imenifanya kuwa shujaa, nimekuwa mshindi, nina nguvu, nina mamlaka.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Kile ambacho nakitaka kinatakiwa kupatikana kwa sababu alikifanya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Leo mimi sisherehekei kufufuka kwa Yesu Kristo.
Mimi nasherehekea nilichokipata ndani ya ufufuo.
Yes.
Ndio galmi. Na nipata hapo? Nasherehekea nilichokipata ndani ya ufufuo. Nilipata nini? Nilipata nini? Sikiliza. Sikiliza. Kwenye Ufunuo anasema hivi, tulinunuliwa. Umeelewa? Tukanunuliwa, Mungu akatununua. Alafu tuliponunuliwa tukawekwa kuwa makuhani wa wafalme, tukaanza kumiliki na kutawala. Nchi ikawa ya kwetu. Nchi ipi? Mara ambako je Mungu amepanda. Asema kila pando lisilopandwa na Mungu litafanya nini?
Litang'olewa.
Maana yake kuna mapando ya Mungu.
Yes.
Ni mimi. Ni wewe. Kuna mapando ya Mungu. Mungu amenipanda, maana yake niko naota. Nishaota, nishaanza kustawi. Neema inanistawisha. Neema yake Mungu sasa inakustawisha wewe, inastawisha biashara yako, inastawisha huduma yako, inastawisha kazi zako, inakustawisha, unanawili, unaanza kuonekana kwa sababu ni pando. Mimi ni pando, ni pando la Mungu, ni kazi ya mkono wa Bwana. Sikiliza, kazi ya mkono wa mwanadamu Mungu amesema ataibariki, na kazi ya mkono wa Mungu ishabarikiwaga, ina nguvu, imekuja, ni wewe. Haleluya. Ndio maana nilikuwa nasema mimi sitaki kukosa kitu kwenye maisha yangu. Nasubiria tu wakati ufike ambao ulikusudiwa ili mambo yaanze kudhihirishwa. Kwa sababu mimi ni kazi ya mikono ya Bwana. Ndani ya Kristo nimetengenezewa daraja kubwa. Nimewekwa juu. Maana yake sikiliza, mti unatoka chini, unapanda juu.
Yes. Amina.
Matawi hayaanzii chini, yanaanzia juu.
Amina. Ndio.
Kwa Mungu aliniheshimisha kwa msio kawaida kwamba hata kwa Kristo nimewekwa juu pia.
Amen.
Yeye amenibeba, amenipandisha juu.
Yes.
Kwa maana yake ninatakiwa kuonekana, natakiwa kusikika.
Amina.
Umeelewa? Kazi zako zikasikike, maisha yako yasikike.
Amen.
Wewe sababu uko juu, hauko chini, uko juu.
Amen.
Kila nikiwaza, nikipanga kutafuta kazi na CV zangu, nimesoma nimemaliza na CV zangu, sikiliza, sitaki kusumbuka, namwambia Yesu, namkumbusha, ambia Yesu Kristo, mimi si tawi lako, maana siko chini, mimi niko juu. Niambia yule mjusi, siambia mjusi, mjusi akiingia ndani akae chini, anakaa wapi? Vya juu ndio vinaonekanaga. Akiwa chini utamuona, lazima umuone akiwa juu. Si neema inampandisha? Umeelewa? Ujinga wa mtu atakao kuwa nao ni kwa sababu yuko chini. Siku mtu akiamua kutazama juu, ujinga unaondoka. Kwa sababu juu ndo kuna vitu vinavyoonekana, chini kuna shida. Umeelewa hapo? Tutaonekanaje? Si tutaonekana kwa sababu tuko juu. Juu, juu, juu. Haleluya. Haleluya. Juu. Kama tusipokubali kuzaa, hakuna haja ya kusema sisi ni Wakristo. Umesikia? Manake tuambie Yesu hapana. Mimi hivi nilivyo kama sasa, no, no, no. Na mimi ninavyokujua wewe, wewe unazaa. Ulianzaga, ulikuja na ongezeko umelibeba. Ukaitwa Mungu mwenye nguvu. Ukaitwa mwenye uweza, mabegani mwako ulibeba nguvu. Ukaitwa mfalme. Nao kwa sababu mimi niko ndani yako, what I believe ni kwamba niko kama wewe. Haleluya. Kwa maana nyingine, sio unanielewa? Kwa maana nyingine, manake ndani ya mwili wa Kristo wewe ni kiungo chake. And by the way, Yesu anakutegemea. Kama ambavyo una mikono yako unaitegemea, manake na Yesu anakutegemea. Afu na wewe unamtegemea. Ndio maana akasema tukae ndani yake na yeye akae ndani yetu, tunategemeana. Halo. Yesu anakutegemea. Ndio maana umeumbwa huko hapa duniani. Afa akasema naondoka, siwaombei nyie mfanye nini? Muondoke. Naombea mkae. Kwa nini? Nawategemea. Kuna kazi nimeziacha, nyie msitimize. Nimesema mtafanya makubwa kuliko niliyofanya mimi. Mtafanya why? Kwa sababu kuna kazi nimewaachia mzifanye.
Na naondoka nawapa roho kuja kuwasaidia nao akawasaidie. Manake hapo ulipotimiza kazi zako, fanya kazi zako, weka bidii kwenye kazi, fanya kazi zako, pata pesa, fanya kazi zako. Hizo pesa tumewekewa sisi, Yesu ametuachia tuzimiliki. Mimi nikwambie kitu kimoja, nakwambia ukweli, Yesu hakumiliki dola. Tuseme tu kweli, Yesu hakumiliki dola. Yesu hakuiona dola. Unakataa? Unakatalia? Nitafutie kwenye kitabu cha Biblia mahali palipoandikwa dola, kama sio dinari, kama sio shekeli. Umenielewa? Yesu hakumiliki, lakini alijua zipo. Ndio maana akasema msiondoke, bado hamjamiliki dola. Ndio umesikia? Mimi nikiwa naomba Mungu asante. Na sifi na sitokufa. Na kufa kwangu hakupo. Kwanza hakupo kwa sababu nishakufaga. Ndio maana nasemaga mtu ambaye anatakiwa kuja kuniua ana kazi ngumu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yangu mimi kuna kitu lazima nikifanye. Yesu amesema usiondoke Denisi, kaa kwanza, kaa kwanza, kuna kazi za kufanya, kuna kazi za kufanya. Mimi niko na wewe, tuko pamoja, kuna kazi za kufanya. Be there for me. Kamilisha kazi ambayo mimi nilikuachia ifanye. Baraka, usiondoke mpaka utimize kazi ya Bwana. Kuna viwanda havijajengwa vinatusubiria. Na kuna viwanda vyangu mimi sijavijenga vinasubiria. Kuna watu lazima waniite boss, lazima. Kuna watu lazima kuite boss Priska. Sio mama. Boss. Kuna watu lazima kuite mkurugenzi, bado hujafika. Haujasoma hiyo elimu, haujasoma bure. Sikiliza, kuna watu hawana elimu ni mabosi. Wewe umesoma, imelipiwa ada. Manake kuna kitu lazima kifanyike. Au kuwa unapoteza muda wako. Kuna sehemu, sikiliza, msingi wetu ni mkubwa, umeshatutangaza kwenye kufanya makubwa. Unanielewa? Unanisikia? Usife bila kuitwa bosi. Edina, usife bila kuitwa bosi. Amen. Umenisikia? Umenielewa? Usife bila kuitwa bosi. Manake jina kuu la Kristo liko ndani yako, linatakiwa kwenda kukudhihirisha machoni pa watu wa mataifa wale, waelewe huyu Yesu uliyemtafuta na ambao umempata yuko ndani yako ni wa aina gani na kwa nini imekuwa hivyo. Utaambia sikiliza, nina bidii, nimeweka bidii kumtafuta na nimempata, ndio maana niko hivi. Hatuna maisha ya aibu kama Yesu yuko ndani yetu. Umesikia? Sisi tumeumbwa katika Kristo, tuna faida kuliko wale ambao hawamjui. Fungua wa Efeso 2. Efeso 2:10. Efeso 2:10. 2:10 inasema hivi. Inasema hivi. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Yesu. Tufanye nini? Tu kazi yake tuliumbwa katika Yesu. Hili neno kubwa, sio la kawaida. Maanake wewe ni kazi ya Kristo. Kuna vitu hautopanga kwa sababu vishapangwa muda. Kazi ya Kristo maanake sikashaweka mipango na mipango anaitimizia ndani yako, si kazi yake. Tuliumbwa katika yeye, tuko ndani yake. Manake hatuhitaji kusumbuka wala kuhangaika, kwa sababu kinachotokea ni matokeo ya kazi yake. Kushindwa kwako manake wewe haujajua ni namna gani yeye amekubeba, lakini kushinda kwako manake kuna faida. Ni kazi ya Kristo, ni kazi ya Kristo. Hatutaki kushinda, lazima tushinde kwa jina la Yesu. Haleluya. Hivi unajua, wewe nikwambie kitu kimoja. Let me tell you. Unakwenda kwenye interview, si ndivyo? Unakwenda kwenye interview alafu nasikia woga, nasikia kama naogopa. Hauko serious, hauko serious.
Let me tell you, unaenda kwenye interview, unakwenda kuongea, afu nena amesema hivi, tu kazi ya Kristo, tumeumbwa katika Kristo, afu nakwenda kwenye interview, maana atakayeongea sio mimi, ni Kristo aliyeniruhusu niende kutafuta ile kazi. Umenisikia? Kwa nini niogope? Hapana. Amesema nitakupa kinywa, nitakupa kinywa na hekima ambao sasa nikiwa naongea hakuna kupinga maneno yangu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yangu kuna mtu pia anaongea. Si kazi yake mimi. Mimi nakwenda kumtambulisha Kristo kwa sababu mimi ni kazi yake. Unapokuwa unafanya kazi zinaonekana kwa watu, si kazi zako. Watasema ni kazi ya Rusi, sio kazi ya fulani, ni kazi sababu ni kazi yako. Kwa maana yake ni kwamba mimi nikienda ni kazi ya Kristo ambayo inatambulika machoni pa watu wengine. Kwa mimi ninapokuwa nafanya interview sitaki kuogopa, naambia Yesu asante kwa kuruhusu sasa niende kwenye interview hii. Najua utasema ndani yangu na sasa ninacho kibali. So Bwana Yesu, naomba kibali. Unaombaje kibali? Unacho. Unacho, kinatakiwa kidhihirishwe. Unacho kibali, una neema tayari, una nguvu tayari, si yuko ndani yako. Tunakoshaga kuomba, tunaombaga vitu ambavyo tayari tunavyo, sababu tulishapewa. Haiwezekani niambiwe eti sisi tu kazi yake, tuliumbwa katika Kristo, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Tangia awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Tangia awali hicho unachokitaka kilishatengenezwa. Tangia awali hiyo kazi ambayo unaitaka ilishakuwepo. Tangia awali hiyo ndoa ilishakuwepo. Tangia awali hao watoto walishakuwepo. Tangia awali kila unachokiwaza kilishakuwepo. Na Mungu alikiweka, anataka uenende nacho ndani yake ukae. Haleluya. Kila ambacho unakitaka, hilo gari, sikiliza, hilo gari ambalo unalitaka, your dream car. Kwa nini imefanya iwe ni ndoto, ni ndoto, ni gari ya ndoto yako? Kwa nini imekuwa ni ndoto, ni nyumba ya ndoto yako? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hujawaza kitu kingine? Kilishakuwepo kwa ajili yako, and that's why unakiona. Ndio sio unakifikiria, kilishakuwepo. Umesikia? Nao sasa shetani alivyo mwongo anakuletea kuwaza vitu vya kawaida. Unawaza vitu vya kawaida lakini sio kweli. Wewe sio kawaida. Unawaza kazi yoyote lakini sio kazi yoyote. Wewe sio kazi yoyote. Kuna kazi special kwa ajili yako yenye heshima. Kwa sababu gani? Inamtambulisha Kristo. Utukufu wa Mungu kuonekana juu yetu sisi ni vile ambavyo tunavifanya. Uko na mimi? Vile ambavyo tunavifanya tunaviishi ndio utukufu wa Mungu. Maanake vinamtengenezea Mungu heshima. Watu wakituona wanamheshimu Mungu wetu. Wanasema oh yes, tunamjua yule mama ni mtu wa maombi, ni mtu wa kanisani, ni mtu wa neno, ni mtu anampenda Mungu, anatoa sadaka, ni mtu amekaa vizuri, ana moyo mzuri. Hizo taarifa ambao wanazisema kwa sababu gani?
Yes.
Wanasema lazima afanikiwe.
Amen.
Maanake tunavyoonaga lazima afanikiwe. Watu kama hawa lazima afanikiwe. Kwa sababu gani? Unamtangaza Mungu wako, kazi zake unazitambulisha.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukisoma 11 anasema hivi, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Huko hapo. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. It was done. Tangia damu ilipotoka Kristo, tulitambulishwa ndani, tulitambulishwa kwa Mungu, tumenunuliwa kwa damu, ili tusiwe hivi ambavyo tunajiona, tusiwe wadhaifu tena, tuwe majasiri, tuwe watu ambao tunaamini kwamba we have, tunaamini tunaweza. Haleluya. Damu ilikuja kutufanya kuwa watu wa Kristo.
Ili Mungu awepo duniani ilitakiwa imwagike damu. Damu iondoe matabia, vitu ambavyo havifai, ili tuwe watakatifu wa Bwana. Unanielewa? Unanisikia? Muulize mwenzako, kwa nini unakaa kawaida hivyo? Muulize, mbona unakaa kawaida? Muulize kwa nguvu, mbona unakaa kawaida? Wakati ilishaisha hiyo. Siku ya Ijumaa kuna mstari umesomwa sana. Siku ya Ijumaa kuna neno limetamkwa na wengi sana, imekwisha. Siku ya Ijumaa kuna watu wengi wametamka imekwisha. Si unasikia? Leo mimi naendelea nayo. Hata leo naitamka, haijaisha hiyo. Hiyo Ijumaa haijaisha na leo naendelea nayo. Imekwisha. Alisema imekwisha maana yake nini? Nimetoa damu yangu ili nikukomboe. Sasa sikiliza, nimekufa na kwenda kufufuka. Sikiliza nikwambie, ukiwa nimefufuka, jua kabisa kwamba imekwisha. Maana yake ni nini? Imekwisha umaskini, imekwisha ugumba, imekwisha utasa, imekwisha au maisha ambayo unaishi imekwisha.
Amen. Amina. Amen.
Imekwisha. Nimeshakutangaza kuwa mtu jasiri sasa.
Amina. Yes.
Nimeshakutangaza mbinguni na kwenda kwa baba yangu kukuwekea makao.
Amen. Amen.
Lakini kabla ya kuja nitachukua vitu vyangu, nitakupa
Amen.
vipawa ambavyo utasimama navyo, ambavyo vitakuheshimisha, vitakupa jina jipya.
Yes. Amen. Amen.
Kila utakachokitaka kitatokea kwa sababu unakiweza kukimiliki.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Unamuona mtu unasikia, si nitaongea naye, na unaogopa. Unaogopa. Yesu yuko ndani yako, unaogopa. Mwambie Yesu nitangulie.
Yesu nitangulie.
Yesu nitangulie.
Yesu nitangulie.
Kila nitakapozungumza, Yesu nitangulie.
Kila nitakapozungumza, Yesu nitangulie.
Kila nitakaposema, Yesu nitangulie.
Kila nitakaposema, Yesu nitangulie.
Kila nitakapoongea, Yesu nitangulie.
Kila nitakapoongea, Yesu nitangulie.
Maneno yangu sasa uyatangulie, yakaonekane na nguvu, yawe na nguvu kama ulivyo na nguvu, kwa jina la Yesu.
Maneno yangu sasa uyatangulie, yakaonekane na yawe na nguvu kama ulivyo na nguvu. Kwa jina la Yesu.
Yesu nitangulie.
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 Nikizungumza ukasikike wewe, nikionekana uonekane wewe, nikitembea utembee wewe, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nikizungumza ukasikike wewe, nikionekana uonekane wewe, nikitembea utembee wewe, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya. Upendo ambao Mungu alituonesha kupitia mwanaye sio wa kawaida. Umeelewa? Sio wa kawaida. Iko hivi. Iko hivi. Amen. Anasema hivi, utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri. Umesikia? Ni kumbukumbu hiyo inazungumza. Sasa nitamkumbukaje Mungu? Nitamkumbukaje Mungu kama nisipoelewa hiki kitu cha mimi ni tawi? Nitamkumbuka manake kwamba Mungu sikashanipa nguvu. Amenipa nguvu ya kufanikiwa. Amenipa nguvu ya kwamba ninachokiona nikitimize. Amenipa nguvu ya kuona vinavyonisumbua havina maana kwenye maisha yangu. Amenipa nguvu ya kuamini. Amenipa nguvu ya kuketi mahali wakasema, oh yes, ameketi mtu pale. Amenipa nguvu ya kufanya kazi kwa bidii. Kazi ambazo mimi nazifanya ni kazi za bidii, natakiwa kufanikiwa. Nimepewa nguvu. Mimi nina uwezo wa kufanya mambo makubwa. Wewe una mambo makubwa ya kufanya, usichukulie kawaida. Ulipewa nguvu, na tulipewa nguvu ili tumkumbuke. Tulipewa nguvu ili tusikie kwamba tusema sio sisi tumefanya, ni Mungu aliyetuwezesha, aliyetupa, ndio maana tumeweza. Why? Kwa sababu alianza kutupa, maana alitupa akitegemea tutashinda. Umeelewa? Alifanya nini? Alitupa nguvu na anategemea lazima tushinde. Ushindi wetu ulishawekwa, tunatakiwa kushinda. Tulishapewa nguvu, lazima tushinde.
Umeelewa? Wewe unayeshindwa haujaelewa ni Mungu gani huyu ambao umembeba, ni Yesu gani huyu ambao umembeba. Ndio maana leo wote ambao mnashangilia, nimewambia mnaoshangilia kufufuka, acha kushangilia kufufuka, anza kushangilia nguvu alizokupa baada ya ufufuo. Umeelewa? Acha kushangilia kufufuka, hiyo sishapita, alishamaliza. Nao tushangilie mafanikio tuliyopata ndani ya ufufuo, tushangilie uhai ambao tulipewa baada ya ufufuo, tushangilie kuketishwa kwenye afya njema baada ya ufufuo, tushangilie pesa ambayo tumepewa na Yesu baada ya ufufuo, tushangilie vyeo, tunavyo vyeo. Haleluya! Nimekuambia usife hujaitwa bosi. Hello? Usife unaitwa mama wa ndani. Hapana, tunakataa. Sema tunakataa. Tunakataa kuitwa majina ya kawaida.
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 Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Tunakataa kuitwa majina ya kawaida.
Tunakataa kuitwa majina ya kawaida.
Kuanzia sasa sitaitwa tena majina ya kawaida, majina ambayo hayana nguvu na yakataa, majina ambayo hayana heshima na yakataa, majina ambayo hayana mamlaka na yakataa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa sitaitwa tena majina ya kawaida, majina ambayo hayana nguvu. Tunakataa majina ambayo hayana heshima. Tunakataa majina ambayo hayana mamlaka. Tunakataa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtamkumbuka Bwana Mungu wako.
Amen.
Neno nitamkumbuka Mungu wangu, maanake kuna kitu alinipa ili niweze kuwa namkumbuka.
Yes. Amina.
Ushawahi kutendewa kitu kizuri na mtu, huwezi kumsahau, si ndivyo?
Ndio.
Sababu alipotenda kile kitu, anaweka historia kwenye maisha yako, anaweka alama kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Maanake Mungu alitupa nguvu, akasema hatukupewa roho ya woga, hatukupewa roho ya hofu, maanake tukapewa roho ya ujasiri, roho ya kufanikishwa. Asema iweni hodari na moyo wa ushujaa, si ndivyo? Maanake nini? Tuwe hodari kwenye kufanya mambo tuweze, tuwe hodari kwenye kufanikisha vitu vyetu. Maono ya hilo duka ambalo unaliona ni kwamba wewe unaweza hilo duka ambalo unaliona. Sasa asema iweni hodari, usiogope kuanza kuthubutu kwenda kufanya hicho kitu ambacho unakifikiria. Halo, umenielewa? Umenisikia? Jana kama sio jana nilikuwa natoa mfano wa supermarket, si ndivyo? Niliongea supermarket, nadhani sikumalizia. Leo namalizia. Amen.
Amen.
Supermarket zipo Dar es Salaam hapa, kubwa. Ni kubwa. Si Jambo, si Shoppers, si vile gani, ni nyingi sana. Zinamilikiwa na watu. Ndugu, sio warokole. Umesikia?
Ndio.
Sio warokole wale. Ni watu ambao tunasemaga sisi ni wa mataifa. Ila tuache kwanza hapo, tusizungumze sana neno mataifa.
Ndio.
Tuseme sio warokole sasa.
Ndio.
Wanamiliki nini?
Supermarket.
Supermarket. Ndugu, kuna majengo yako pale posta pale, yote sio ya serikali.
Hapana.
Mengine ni watu binafsi. Umeelewa?
Ndio.
Umesikia?
Amen.
Kuna biashara kubwa, kuna watu wakubwa hapa, wengine wamemwaga damu. Sikiliza, sisi kazi yetu ambayo tumeharibu ni kwamba tumetulia sana, tumewacha watu wenye nguvu za giza watawale mara petu.
Yes.
Leo tunatakiwa tuondoe.
Amina.
Lazima tuambie waondoke pale.
Tunawaondoa.
Sababu tumemwelewa Yesu.
Yes.
Tupeleke Yesu wetu pale.
Amen.
Aliyemwaga damu, kafara alitoa ili tusimwage damu tena.
Yes. Amen.
Tutumie damu yake kwenda mahali penye ardhi, tuambie sikiza, kwa damu ya Yesu na kumiliki wewe.
Yes.
Mimi nataka kufanya biashara hapa. Nataka kujenga kampuni yangu hapa.
Amen.
Sikiliza, hatutamwaga damu tena. Tumewapa watu wa mataifa nguvu. Ndio maana tunadharaulika watu ambao wameokoka, kwa sababu hatuna cha kufanya, havionekani vya kufanya. Watu walioko nje wamekuwa na biashara kubwa, wana nguvu kubwa, masupermarket makubwa, wana maisha makubwa. Sikiliza, sio kwamba wewe upendi kwenda nje, upendi kwenda kula bata, ni una. Tusidanganyane habari za wokovu hapa, sio wokovu unatuzuia, hapana. Una cha kukupeleka. Ungekuwa nacho, unajua pesa wewe. Unajua pesa wewe.
Yaani pesa uko nayo na ni mlokole, pesa uko nayo ni mlokole. Pesa itakwambia yenyewe, mbona unanituliza?
Ndio.
Unajua pesa wewe? Hauna. Ndio maana unakaa, mimi nashangaa mtu mlokole anakwenda eti, anakwenda sika si Mlimani City, si amevaje vaje hivi, si kinguo si na nini, kwani angevaa mpaka miguuni.
Kula samaki.
Sikiliza wewe, acha ujinga bwana wewe. Acha mambo gani unayafanya hayo bwana wewe? Wewe hujui pesa haijakuingia vizuri. Ikikuingia vizuri pesa utaelewa. Ndugu yangu, una pesa. Pesa ikishaka, sikiliza, kwanza upako bila pesa ni shida tu.
Ndio.
Una nguvu za Mungu, sema kwa Yesu, mapepo yanalipuka. Ndugu yangu, mfukoni umekauka. Ukimaliza amina, si niwaambie wanipe. Sasa unawaza upako ni unao, wataanza kunichukuliaje hapa? Sikiliza, tupate pesa kwa jina la Yesu.
Amen.
Tupate pesa tufanye mambo. Sikiliza, haya makampuni utayajenga na nini? Ni pesa. Biashara ambayo unataka kufanya ni pesa. Yesu, sikiliza, jana tumesoma mstari, alijifanya kuwa maskini kwa umaskini wake ili sisi tuwe matajiri. Umesikia? Kwa kumbe alikuwa tajiri. Na kuonesha kwamba Yesu alikuwa tajiri, alikuwa anahitaji pesa ndugu yangu. Kwani alikuwa anakula nini? Hajafunga siku zote Yesu? Hapana. Alikuwa anakulaga tena hali vyakula ambavyo hivi unavisikia. Mtu mkubwa. Kwa sababu alikuwa na pesa, Yuda alikuwa anafanya nini? Mweka hazina wake. Wewe unahitaji mhasibu una pesa. Unataka umpe maembe au? Haleluya. Alikuwa na pesa. Alafu sikiliza, sio tu pesa. Alikuwa na pesa ambayo anaweza kuita pesa ikaja. Aliambia Petro, nenda kavue samaki pale. Wa kwanza fungua kinywa utatoa kitu. Utatoa nini? Utatoa nini? Eh? Alisema utatoa nini kwenye kinywa? Eh? Simuongee mpaka na watu ambao msharogwa na mama yako nini? Haleluya. Maana alikuwa na uwezo. Sasa ni Yesu ambaye anambeba. Ni Yesu ambaye amesema yeye ni mzabibu, mimi ni tawi. Umeelewa? Maana yake mimi nimebeba utajiri wake. Kwa sababu si niko juu ya mti. Mimi si tawi. Maana yake nimebeba utajiri wake, nguvu zake, vitu vyake vyote.
Amen.
Mimi niko navyo kwa sababu ni tawi ndani ya mti.
Yes. Amen.
Yaani mti hapa, manake hapa si mti hapa. Manake sikiliza, hivi vidole hivi vina nguvu sana kwa sababu huku kuna nguvu. Elewa? Hivi vidole vyangu kiganja kikibeba hiki kiganja. Kwa nini kinabeba? Sababu kuanzia hapa mpaka hapa pana nguvu.
Amen.
Manake kuanzia mtu unapoota unapokuwa, lile tawi lina nguvu wai, kwa sababu chini shina mpaka mti wenyewe kuna nguvu.
Yes.
Nao mimi ni tawi nimeambiwa.
Amen. Amen.
Kwa maana yake mimi na uwezo wa kubeba vitu vingi sana, vingi sana, kwa sababu ni tawi ndani ya nguvu ile.
Yes. Amen. Amen.
Alo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusikubali kuendelea kuwa watu wa kawaida. Yesu wetu ni mkubwa kuliko ambavyo sisi tunafikiria. Umeelewa? Umesikia?
Amen.
Nini kilitokea? Angalia Mungu alichokifanya. Twende Warumi 11. Warumi 11.
Amen.
Nasikia nguvu hapa.
Yes.
Warumi 11:11. Twende hapo haraka sana.
Warumi 11:11 inasema, basi nasema, je, wamejikwaa hata waanguke kabisa? Hasha! Lakini kwa kosa lao wokovu umewafikiria mataifa, ili wao wenyewe watiwe wivu.
Ndio. Ndio. Rudia tena. Rudia tena.
Basi nasema, je, wamejikwaa hata waanguke kabisa?
Basi nasema, je, wamejikwaa?
Hasha! Lakini kwa kosa lao wokovu umewafikiria mataifa, ili wao wenyewe watiwe wivu.
Naomba utembee na hiki kitu.
Amen.
Amesema hivi, asha, lakini kwa kosa lao wokovu umewafikiria mataifa. Umeelewa hapo eh?
Amen.
Wokovu umetufikiria sisi walio wa mataifa. Sikiliza, wewe ulikuwa ni wa mataifa. Mungu hakuwa pamoja na sisi. Mungu hakuwa pamoja na Tanzania. Mungu hakuwa pamoja na kabila lako. Mungu hakuwa pamoja na wewe. Mungu alikuwa pamoja na Israeli, taifa peke yake ambalo alikuwa amelichagua Israeli. Maandiko ndivyo yanavyosema. Amen. Sikiliza. Kwa sababu hiyo Yesu akasema walio wa kwangu hawakunikubali, walinikataa. Alikuja kwa walio wa kwake wakafanya nini? Wakamkataa. Maana yake ni nini? Walipomkataa ni wa kwake kinani? Israeli. Yesu kafia wapi? Kapigiwa wapi? Mpaka anakufa wapi? Akufia Tanzania, akufia kwenu Njombe, akufia Manzese. Umesikia? Manzese amekuja tu baada sisi kumwelewa. Umesikia?
Amen.
Now akasema kwa kosa moja walilolifanya wale wana wa Israeli, wokovu kawajilia mataifa. Kwa sentensi nyingine, kuna watu inabidi wakosee ili sisi tuchukue pale.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Na usipate tabu kuomba kwamba kuna watu wakosee leo ili mimi nichukue pale.
Yes. Amina. Amen.
Usisikie aibu kusema si neno. Asema kwa asha, lakini kwa kosa lao wokovu kawafikiria mataifa. Walipo tu anguka, maana wasingeanguka mpaka leo tungelikuwa kwenye miungu. Lakini baada ya kuanguka wokovu katujia sisi. Yesu akasema nina kondoo wa zizi lingine, ninavyoona inabidi niwafuate sasa.
Amen.
Wawe ni wa kwangu pia, wakani wataisikia sauti yangu. I believe so. Haleluya. Kwa kosa lao. Sasa kwa kosa lao. Twende mstari wa 24. 24 anasema hivi, nasoma mimi hapa. Anasema kwa maana ikiwa wewe ulikatwa ukatolewa katika mzeituni ulio mzeituni mwitu kwa asili yake.
Amen.
Umesikia hapo? Kisha ukapandikizwa kinyume cha asili katika mzeituni ulio mwema, si zaidi sana wale walio wa asili kuweza kupandikizwa katika mzeituni wao wenyewe? Haleluya.
Amen.
Maana yake ni nini hapa? Tumeona kule kwa kosa lao wokovu katujilia sisi. Twende taratibu tujue hapa. Kwa kosa lao wokovu katujia sisi. Wokovu ulipotujia sisi, now tunaitwa sisi ni mzeituni ulio mzeituni mwitu kwa asili yake, kwa asili ile ya kuabudu miungu, kwa asili ile ya kuwa ni watu wa gizani, watu ambao hatukuwa na Mungu. Amen. Tukakatwa.
Amen.
Tukakatwa. Amen.
Amen.
Tulipokatwa, alafu asema hivi, kisha ukapandikizwa, tukapandikizwa. Umeelewa? Tulipopandikizwa mahala ambapo ni pa mzeituni mpya. Lakini swali linasema hivi, je, asema je, si zaidi sana wale walio wa asili, wale ambao tulikuwa mzeituni mwitu? Umesikia? Katika mzeituni kinyume cha asili, katika mzeituni ulio mwema, si zaidi sana wale walio wa asili kuweza kupandikizwa katika mzeituni wao wenyewe? Manake kwamba sisi waliokuwa mataifa si zaidi sasa kupandikizwa mahala pa mzeituni wetu wenyewe.
Yes.
Manake tukapandikizwa kwenye zile baraka zetu wenyewe. Si tulikuwa ni watu wa asili ile? Manake kumbe Mungu anachokifanya, Mungu anafanyaga vitu kinyume. Mungu anafanyaga vitu kinyume kwa ajili yako. Mungu atafanya kinyume na asili kwa ajili yako.
Amen.
Manake Mungu atakachokifanya, si alishakutamkia, si alishakufunga, si alishasema huwezi kufanikiwa, huwezi kupona. Mungu anafanya kinyume na neno lao.
Amen.
Kwa sababu umepandikizwa. Mungu anafanya kinyume na nguvu zao, anafanya kinyume Na to prove this kwamba anafanya kinyume, sisi ni tawi. Haleluya. Haleluya. Tunafanywa kinyume. Na leo Mungu atafanya kinyume.
Amen.
Mahali ambapo hujawahi kufika, Mungu atakufikisha.
Amen.
Mahali ambako Mungu ulikuwa unafikiria kwenda, utakwenda na utafika hata bila kugharamikia sana.
Amen.
Sana. Sikiliza, hautogharamikia sana kwa sababu nini? Pesa utakuwa nazo. Unajua mtu mwenye bilioni kutoa milioni agharamiki sana, sababu anaona pesa ipo. Umeelewa? Umeelewa? Huu mwaka atumalizi mwaka kama ieleweki. Lazima ieleweke. 2026 lazima tuweke record zetu. Tuandike kwenye madaftari madari, tuseme haleluya, tarehe ya leo, nimebadilishwa. Nimebadilishwa. Mungu atatupandikiza kututoa kwenye majina ambayo hayaeleweki, anatupandikiza kwenye majina ambayo yanaeleweka. Tutasikika Tanzania, tutaitwa Tanzania, tutapewa siti mara ambako hatustahili. Tuna neema, mjue neema inatembea, neema inaongea, neema inatutambulisha, inatushindi, tushinde. Tunapaa juu kama tai. Mjusi ni nani atushinde? Mjusi anayeingia ndani ya nyumba ya mfalme anakaa juu, afu mimi nikae chini, nakataa. Sema nakataa.
Nakataa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huko unanisikia vizuri?
Yes.
Huko unanielewa?
Amen.
Tunapandikizwa. Utu wako ndani ya Kristo ni mkubwa sana. Mungu amesema hivi, tutii, tunyenyekee, tuzitii amri zake, katika njia yake tuenende vile ambavyo inatakiwa. Haya yote tukiyafanya tutafanikiwa. Asema kwa neema alionayo Mungu atamseta shetani chini. Maana yake atamseta kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yako wewe. Haleluya. Asema mpingeni shetani na atafanya nini?
Atawakimbia.
Kazi yetu ni kumpinga shetani.
Yes.
Ni kuondoka kule kwa shetani, ni kuzikataa kazi za shetani, ni kukataa matakwa ya shetani.
Amen.
Usiwe mwepesi wa kuwasikiliza vitu ambavyo havizai. Kuwa mwepesi wa kusikiliza vitu ambavyo vina manono. Vina manono. Ukikaa chini na watu wasema, oh Yesu, hiki naona kama hapa Yesu yuko hapa. Hapa nikifanya kipande hivi Yesu anaonekana pale. Uwe mwepesi wa kusikiliza hivyo. Uwe mwepesi wa kupanga, kuwa na mipango ambao unakwenda kuzaa na kuongezeka, sio kuanguka. Usiitwe guest ukaenda haraka. Fikiria ukienda guest utapoteza nini na utageni nini. Hello.
Eh.
Haleluya. Hey, usikae watu, msikae vikao ambavyo havina maana. Kaa na mtu muongee, tufanye biashara gani? Kaa na mtu muongee, nawaza tufanye biashara fulani hivi. Naona kama tuwe na mipango tu, tuweke pesa hapa. Ndio watu wa Kristo wanakaaga, hawakai kukaa kikao kuwasema watu. Hapana, watu wa Mungu tunakaa vikao kuongea mafanikio, sio kukaa kumwongelea mtu, kumwongelea mchungaji, mama mchungaji, si yule dada. Hapana, sisi wa Kristo ambao tumethaminishwa, yani mbingu imetuthaminisha kama kitu cha sio cha kawaida. Tukikaa tunaongea vitu ambavyo sio vya kawaida. Tukikaa Baraka, nikikaa na wewe, kwa nini tumuongee Priska? Priska akikaa na wewe, kwa nini tumuongee Shalom? Ni kukosa cha kufanya. Watu wa Mungu wakikaa pamoja, umesikia? Watu wa Mungu wakikaa pamoja huwa wanaongea maneno fulani hivi ambao akitoka pale na kuna vitu lazima viangaliwe pale, visikike pale. Watu wa mataifa wakikaa wanaongea. Sikiliza, matajiri wakikutana hawaongei, hawana umbea, wanaanza kuwaza tufanye nini? Tumeshamaliza hapa, tufanye nini? Sio, unanielewa? Unakaa na shoga yako unaanza kuongea, yani kimeingia kitenge, kimeingia kitenge. Sikiliza, kitenge kinakusaidia nini? Kitenge kina maana gani kwako? Kwani tuanze kuwaza, nawaza kuna kitenge nimeviona. Sasa kwa sababu mimi na ujuzi wa kushona, Nawaza kwa nini nianze kushona magauni vitenge hivi, nianze kushona magauni iwe nauza 50,000 50. Umesikia? Umesikia? Kuna vitu vinaingia fursa, afu unatumia fursa inafanya fursa. Afu unakuja kanisa unakaa, unahubiriwa, pokea gari lako, unasema oh yes Mungu ongeza pale kwenye milioni zangu 30, ongeza 10 Baba. Ndio pokea gari. Wakupokea gari ni hao. Sio sisi leo tunavikaa kuongea watu. Halo? Haleluya.
Amen.
Unachukua fursa. Unamtangaza Yesu kwenye kazi zako. Yesu unamtangaza kwenye njia zako. Unamtangaza Yesu kwenye makampuni yako, unamtangaza Yesu kwenye biashara yako, kwenye duka lako. Tunaenda hivyo. Tufanye kazi watu wa Mungu. Umesikia? Tufanye nini? Tusikae tu. Tusikae tu kusubiri wajomba na mashangazi, baba wakubwa, mama wadogo. Tusikae tu. Mjomba akikusikia anasema mwanangu akijaga huwa akikaga naye huwa tunamalizaga na kitu cha kupanga cha kufanya. Mjomba. So mjomba anajua mwanangu, mtoto wangu anakuja. Hapa nitaombwa hapa mpaka nikome. Ndio mjomba mpaka anamwambia akija mwambie sipo. Tu watu ambao wakisikia tunakuja wanatusubiria. Wanasema oh yes, mtu faida huyu. Umenisikia? So ukienda sehemu watu wanakukimbia, wako wanajua utaongea shida zako kama zote. Wewe ndio kuongea shida zako kwa watu. No. Yesu akufa na kufuka ili tuwe hivyo. Mimi nakuombea leo usiwe hivyo, bali wao waanze kuja kwako. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Yes. Yaani tusiwe tuende, yaani wenda, yaani unajua, mimi hapa, unajua, yaani hata kula sijala, unajua, yaani hata nawaza wanangu naona kabisa shule hawajaenda. Ulizaa wa nini? Ulizaa ili tukusomeshe. Tukusomeshe watoto, si ndivyo? Ulizaa na maskini. Mimi nilikuwa najiulizaga swali, mbona matajiri wakizaaga wanazaaga kwa mpangilio? Yaani maskini akizaa usha kujiuliza, maskini akizaa azagi kwa mpangilio. Yaani akizaa ni pa, si hana cha kufanya. Hana cha kufanya maskini. Anaona bora azae kuliko kukosa vyote. Ila anasahau kwamba anaenda kusumbua watu. Tajiri akizaa kwanza, ambia Mungu asante, anaenda kushughulika kwanza, anatengeneza mazingira, anamtengenezea kwanza huyu mara pa kurithi, afu sasa anaenda wa pili. Akizaa wa pili anamtengenezea tena, anakaa anatulia. Akizaa wa tatu anamtengenezea tena. Hapo unakwambia nimezaa sana sasa, inatosha. Mama anakwambia sasa mume wangu, mbona tunazaa? Nitafanya lini kazi? Lazima tufanye vitu watoto. Sikiliza, maskini 7, 8, 9 kaweka pale. Ndugu, ukimuuliza una mpango gani? Akwambia tujaze tu, Mungu alisema tujaze. Sikiliza, Mungu akumaanisha hivyo. Akumaanisha ujaze afu usumbue watu. Zaa ukiwa unajua kabisa unaweza. Haleluya. Haleluya. Maskini. Maskini, tajiri anaga maneno mengi. Tajiri ana maneno mawili ambayo ndani yake kuna faida. Kuna faida. Tuwe watu wa faida. Tuwe watu wa faida kuanzia leo. Tusiwe watu wa kuhangaika hangaika. Ukitembea mwambie Mungu nitengeneze niwe mtu wa faida. Nisiwe mtu wa kuharibu, nisiwe mtu wa kufanya watu wanichoke kunisikiliza. Nikikaa watu wasema usiache kuongea, tunakutaka maana tunajua ushatoboa. Tukusikilize. Sikiliza. Watu wa mikoani. Amen. Watu wa mikoani, tukitoka Gadaa sisi tukienda mikoani huwa wanasema neema imetujia. Si ni kweli?
Wanajua umebeba mzigo kwa ajili yao. Sijui hata wenyewe wakoje wale. Huwa wanaamini kabisa hautowaacha bure. Yaani kana kwamba ulikuja da kuhakikisha unapambana ili kijijini kupone. Mimi nawazaga kiroho nikifikiria ina nguvu. Wanajua da maisha ni mepesi. Wanajua da si ni mjini. Kwa maisha fulani uhangaiki kutafuta kama wao. Kwa umeshajipata baraka. Wewe ndugu yangu unavaa kaunda, ukivaa kaunda Dodoma hiyo kwenu kwenu, unakwambia ndugu yangu wewe vipi? Wanaanza kunyenyekea. Ukienda na kaunda hiyo. Oh, ushamwona amevaa kaunda mtu wa Dodoma kule kwenu? Ushamwona?
Zipo nyingi sana.
Imemvaa, hajaivaa.
Amen.
Kaunda imemvaa. Wewe umeivaa hapo. Sasa ukienda kule kwenu wakikuangalia kwanza tu kuna namna unaonekana kama huyu mtu sio wa mtaa huu. Huyu mtu sio kwetu huyu. Ndivyo itakavyokuwa na sisi hapa. Umu umu da.
Amen.
Hapa hapa da. Watasema huyu sio kwetu huyu. Mbona amekuwa tofauti? Mbona amebadilika? Mbona sasa anaeleweka? Amefanya fanyaje? Sijamwaga damu, nilishamwagiwa damu pale msalabani. Damu ishanitangaza, damu ishanitambulisha, damu ishanipa jina, damu ishanisemea mema.
Yeah. Yeah.
Siteteleki tena.
Amina.
Yes. Haleluya.
Yeah.
Hey, taarifa zitoke.
Yes.
Taarifa ziende.
Yeah.
Taarifa zifike. Taarifa zisikike.
Yes.
Sisi tumetangulishwa na damu.
Amen.
Damu ishatuongelea mema.
Mm.
Damu ishatamka mema. Damu ina nguvu kuliko damu za minyama za wanadamu wengine.
Yes. Yes.
Iko. Watasikia taarifa.
Amen.
Sikiliza, amina yetu iwe kubwa.
Amen.
Na inapokuwa kubwa, tunaitambulisha amina mpaka rohoni.
Yes.
Haleluya. Mimi Biblia imeniambia, Yesu ameniambia nibebe mzigo wake kwa sababu ni mwepesi. Ni mwepesi unabebeka. Nisomee hapo Baraka. Umesikia? Yesu ameniambia nibebe mzigo. Niachane na mizigo yangu. Hiki kiburi niachane nacho. Hizi bangi bangi niachane nazo. Hivi vitu vyote tuachane navyo. Hivi ambavyo tunafanya tuachane navyo. Ni mizigo mizito inatufanya tuchoke haraka. Halo.
Amen.
Haleluya. Ushawahi kuona Haleluya. Ulishawahi kuona mdada ambaye katumika sana? Eh? Anakuwa ametepeta, ameishiwa, ana chochote tena cha kulingishia, si ndivyo? Mtu akitumika sana anazeeka. Umeelewa? Huo si ni mzigo huo? Huo ni mzigo. Umeelewa hapo? Huo ni nini?
Ni mzigo.
Ni mzigo. Ulishawahi kumwona mtu mwenye kiburi anapasua? Mtu mwenye kiburi ataishia njiani. Na mtu mwenye kiburi usimpe kazi, atakuharibia. Kuna siku atajifanya ndio mwamba.
Amen.
Huo si mzigo huo? Si unakuharibia? Ushawahi kumwona mtu mwenye dharau? Mtu mwenye dharau hatoboi. Mwenye dharau hawezi kutoboa. Huo ni mzigo. Ndio mzigo amesema tu Mungu, Yesu anafanya nini? Anakwenda anasema tutoe ile mzigo kwake. Si umeelewa?
Amen.
Soma.
Mathayo 11:28 inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Inasema.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Mtafanya nini?
Mtapata raha.
Mtafanya nini?
Mtapata raha.
Baada ya kupeleka nini? Mizigo.
Amen.
Mtafanya nini? Haupati raha sababu na mzigo. Huo mzigo ambie Yesu sasa naleta kwako ili nipate raha.
Amen. Amen.
Nafsini wapi? Sio milini mwenu.
Nafsini mwako. Yes.
Nafsini. Maana yake raha ambayo itopotea. Ikiingia nafsini haitapotea, ikija mwilini inapotea.
Amen. Yes.
Mungu ametupa raha nafsini mwetu sisi.
Amen.
Kwa nini tumepeleka mizigo?
Amina.
Tumepeleka mizigo, maana ukishapata raha unasikia furaha. Yaani unakuwa na 10,000 una amani, unakuwa na karaki moja una amani, unakuwa na kamilioni una amani, unakuwa na kabilioni una amani. Yaani amani kwanza, amani haitaletwa na pesa, ni Yesu ataleta amani, atakupulizia, alafu anakuongezea pesa juu yake. Amani na inastawi ya sasa, amani ya mwili ndio inakuja. Halo, umemaliza?
Anasema
Anasema
kwa maana,
umesikia? Amesema hii, anasema nani? Yesu.
Yes. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Ndio, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Umeelewa hapo?
Amen.
Kama mzigo wake Yesu ni mwepesi, namwongelea Yesu ambaye ni mzabibu, sisi ni tawi. Umeelewa hapo? Maanake katubebea kila kitu kizito, yeye katubebea. Manake ni mzigo wake mwepesi. Sikiliza, hatutabeba na tukaenda chini, tutabeba tunabaki juu, tunabeba tunabaki juu. Manake mzigo wake si ni pesa tu hizo, mzigo wake si ni kazi hizo, mzigo wake si watoto hao, mzigo wake si elimu kufanikiwa, mzigo wake si ni mafanikio ambayo uko nayo, ndio mzigo wake.
Yes. Amen.
So mzito. Pesa je, kwa ni nzito? Pesa iwe nzito, umeona, unatafuta ongezeke. Kazi inayokulipa mshahara mzuri sio nzito. Amen. Na kazi ambayo sio nzito, sikiliza, usiende kwenye kazi ukawa mtumwa wa kazi. Unakwenda kwenye kazi, unaifanya kazi hiyo inakuwa chini yako, manake hata wakazini kwako wanakusikiliza wewe.
Yes.
Hivi unaweza ukawa juu hapa juu juu kuna kiongozi wako, alafu chini kuna kiongozi wako, wewe ni watatu, lakini ukashangaa una jina kuliko kiongozi hata wa juu.
Yes.
Mzigo mwepesi umeubeba, unakutambulisha. Umeelewa? Unashangaa kazini wewe ni maarufu kuliko bosi wako. Umeelewa? Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu ulichokibeba ni kikubwa kuliko huyo bosi aliyeko juu. Una bosi mkubwa kuliko huyo, na kwa sababu umempa nafasi maisha yako, na unakuwa juu, na unaanza kuomba, Bwana Yesu asante kwa kunitambulisha ndani ya kazi. Nami najua Bwana sitakuwa chini ya kila kitu, nitakuwa juu ya kila kitu, nitakuwa juu ya ofisi hii. Sikiliza, bosi anakuwa juu, ni si mmoja bosi. Leo naenda kanisani, nasema mtumishi wa Bwana, nenda kanisani. Wewe si uko juu yake, ana hata nguvu kusema. Watu wa gizani wanafanya kazi sana hivi. Anavaa utiisho, anaingia kazini, anatisha, anakuwa kama simba. Kwani siwe sisi hapa? Kwa sababu yeye si simba kabila ya Yuda.
Yes.
Kwa nini tusiwe kama simba kama yeye? Tukiingia kazini, hata mtu kuanza kukusema anakutafuta. Umeelewa?
Amen.
Unakaa, unakosea, wanaingia kikao, wanaona kufukuze, ndio sheria inasema, lakini namna ya kwanza kufukuza wanasema hapana, huyu mtu ukimfukuza, mbona kama tutapoteza mtu wa maana, amekosea tu, tumwache Bwana. Sikiliza, so wewe, Yesu yuko ndani yako, anakutengeneza, anakushape.
Amen.
Unakosea tu kidogo, mtumishi, mtumishi niombe, naona kama unapoteza kazi. Sikiliza, hauna Yesu wewe, hauna Yesu. Yesu angekuwa anakuambia asante Yesu. Kwa namna hii, kwa namna ya kibinadamu najua sina kazi, lakini kwa namna yako hii kazi ulinipa wewe, sitaipoteza. Kwa jina lako nasimama, kazi nakwambia wewe ni wa kwangu, sitakupoteza. Kwa namna ya kibinadamu naweza nikapoteza, kwa sababu binadamu hajawahi kuwa na mema kwenye moyo wake juu yangu, na ananiwazia mabaya, lakini wewe Bwana unaniwazia mema ndani ya hii kazi, unaniwazia kufanikiwa, unaniwazia kwamba nitatoa kampuni kutoka na hii kazi, unaniwazia mema ndani ya kazi. Kuna watu mwapanga waje, unaniwazia mema. Umesikia? Unaomba hivyo, Mungu anakuacha saa ngapi? Tuseme amina.
Amen.
Shida yako ndani yako umebeba vitu vya ajabu sana, viko ndani yako na vinakusumbua kwa namna hii. Vikishakusumbua Kinywa chako umeanza kukitumia kuwa sumu ambao sasa ulimwengu wa roho ushakukataa. Ushaanza kujisemea mimi mpaka lini? Ushaanza kujisemea naona nahangaika sana, labda Mungu aliniumba hivi. Acha ujinga, Mungu hajaumba kitu kama hicho. Ushaanza kujisemea mimi hapa naona nakataliwa tu. Ha! Kwa sura na mfano wake nani akukatai? Haleluya. Halo.
Amen.
Kwa sura yangu mimi naingia Ikulu. Kwa sura yako hiyo hiyo unaketi na wakuu.
Amen.
Kwa sura yako hiyo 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 dada hiyo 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 na msuko wako huo huo unaingia unaketi na watu. Yule mama yule anaitwa Somebody Gwajima, yule mama waziri yule. Anaitwa Dorothy.
Yes.
Na muona yule mama anasukaga twende kilioni. Lakini yuko wapi? Juzi walikuwa wanamuuliza akasema mimi nywele zangu ni 10,000. Atoe 50,000 yule mama. Ni 10,000. Iko wapi? Unafikiri maisha ni mpaka usuke si hapana. Ukishapata kibali machoni pa Bwana, hata ukivaa kigauni tu kaenda tu. Akamwambia mtumishi, kaamua tu kuvaa hivi. Kaamua tu kuvaa hivi. Lakini maisha yake anaweza kununua gauni 50,000, 60, 80. Kaamua tu kutuvalia hivi. Si kwa lakini kaamua. Na hamna mjadala tena. Wewe unahangaika tu kujipendeza sana. Sikiliza. Kwanza kubalika.
Yes.
Kwanza Mungu akupe kibali hicho.
Amina.
Neema ya Mungu ikutangulie.
Yes.
Vingine vitafuata.
Yeah.
Umenielewa?
Amen.
Umenisikia?
Ndio.
Mimi sio sijavaa, nimevaa. Sijapendeza bwana. Nimevaa kawaida. Sijachomekea na kichwa changu kiko juu juu hivi. Ni wa kawaida. Amnisikilize. Neno silaliingia. Hata ingevaa bukta, mngesema Apostle kapagawa, neno limeingia. Na amnifanye chochote. Upako ninao, navaa bukta yangu na pensi yangu napiga na laba na kuja nayo. Alafu naambia sikiliza, Mungu kanisemesha, utakataa? Hey, ile mama akasema 10,000. Akasema kwanza sichukui muda kusuka. Chwa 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 nishamaliza. Muda wangu na kuwa na muda mwingi wa kufanya vitu vingine, sio unakaa kwenye ile zinasukwa masaa 5. Unatoka pale unaema, unasikia kichwa kama hakipo sawa. Unaema. Yule mama anavuta tu kidogo. Chwa chwa chwa, ni waziri. Anatembelea gari, gari gani? V8. Hana cha kupoteza. Nikasema haya ndio maisha. Ndugu yangu, unatoka ndani unavaa dela ya mtu tajiri. Amenunua shilingi ngapi? Dela ni shilingi ngapi? Dela. Madela haya. 7,000 eh? 7,000 elfu ngapi? Tuongelee haya ya kawaida. Tuongelee 7,000. 7,000 kidogo inaweza ikawa inaitika eh? Hii 5,000 hii. 5,000. Hii 5,000 inawahi kuchakaa. 7,000. Nakwambia ukweli. Mchukue huyo mama ambaye tumemwambia Dorothy Gwajima, huyo mchukue. Mwambie avae dera ya 7,000. Umeelewa? Alafu katafute kadada kamoja ka mama fulani hivi. Kanakaa Tandale. Kavalishe. Alafu mwite huyo mama. Wote wawili wakae pale. Na avae sare. Na kwambia mama anaonekana. Shida sio kuvaa. Shida ni una nini? Shida sio kuvaa vitu vya bei ghali. Shida una nini? Ukishaelewa una nini? Kuvaa, ndio maana msihangaikie kuvaa. Kwa nini? Kwa sababu gani? Mkibeba hicho ambacho nataka mkibebe kwenye kuvaa itakuwa ni jambo la kawaida. Unaamka asubuhi ukiangalia kwenye kabati, yani sio sina nguo. Ukiangalia zimo. Yani sina nguo yako, sio navaa nini hapa hata sijui. Unasema umaskini huu. Sio kweli. Sio kweli. Sio ila kuna kitu hauna. Siku kikibeba Yesu kimbeba akaingia ndani yako, kakaa ndani yake, kashati kako kwako katakuwa kazuri.
Kwa nini? Watasema hivi, yani kale kashati sema kapendeza. Yani wanataka kusema kitu lakini kuna kitu kinawakaba. Haleluya. Haleluya. Tufanye kazi. Tufanye nini? Tufanye kazi Edina. Tufanye kazi. Kuna watu, kuna mfano nimeziona, kuna dada ni mweusi. Ni T T T typical mweusi. Sasa kaza, mbona hajachukua huyu? Tukija kwetu sisi, unajua kuna mafuta ya kujipaka ung'ae na kuna mafuta ya kujichubua, si ndivyo? Yaani maamuzi ni ya kwako, namna ya kuishi. Sasa ukijichubua unatoa nini? Wewe nikwambie, tafuta pesa uone, itakuchubua yenyewe. Pesa inakuchubua yenyewe. Ngozi yako hiyo nyeusi unaanza kuipenda. Unashangaa mbona niko sawa? Hapana, pesa imeshakuchubua. Ukikosa amani hata ngozi. Ukikosa amani hata ngozi inakataa, inakosa amani. Nakwambia ukweli, moyo ukikosa amani, ukikosa furaha ndani yako, hata mafuta unayopaka unaona kama kabisa unajipaka maaya ni makaa. Huoni hakuna, kwa sababu unajipaka pa, unaenda tu pale uko hoi. Nakwambia ukweli. But Mungu akikupa hicho unachokitaka, na mimi nakuombea akupe unachokitaka, ili usiwe unatumia nguvu sana kujiweka sawa. Mungu utumie nguvu. Sikiliza, neema ya Mungu tukiwa nayo pia inafanya tufanye kazi kidogo, alafu matokeo ni makubwa. Umeelewa? Matokeo makubwa. Unafanya kazi kidogo, yaani unatoka zako unaenda dukani. Amen. Unaangalia, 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 okay. Lakini bidii yako ulishaiweka huko nyuma, unaangalia watu wanafanya fanyaje, alafu unarudi ndani, pesa zinakufuata, zinakufuata. Umeelewa? Umesikia? Sikiliza, maisha ambayo wenzako wanaona wanafanya, inawezekana hata kwako kuyafanya, ila hujakuwa na uthubutu ndani yako. Hujakuwa na nini? Hujakuwa na uthubutu ndani yako. Paulo anasema kwamba mimi ni mfungwa katika Bwana. Manake nini? Manake mimi kwa sababu Bwana nimefungwa kwake. Kwa maana kila hatua anayoipiga mimi niko pale. Kwa maana kila nitakachokitaka kwenye hatua za Mungu nakipata. Why? Mimi ni mfungwa katika Bwana. Ni mfungwa katika Kristo. Kwa maana yake ni kwamba Yesu Kristo popote uendapo nipo. Maana yake niko kwako. Napatikana kwako. Sitoki kwako. Kwa kila nikitembea, I believe kwamba hatua zangu zimeimarishwa tayari na wewe. Why? Kwa sababu niko kwako. Umeelewa hapo? Umesikia hapo? Usiwe peke yako. Usitembee peke yako. Na anza kuvuta picha kwamba Yesu niko naye, natembea naye. Kama Paulo anaposema kwamba mimi ni mfungwa, nimefungwa pamoja na Kristo. Maana yake sitafungamanishwa na uchawi, sitafungamanishwa na masikini, sitafungamanishwa na watu ambao hawaeleweki. Watakao kuwa na mimi watu ambao wanaeleweka. Maana yake Yesu anaeleweka, watafuata. Ukisoma Isaya 60 anakuambia inuka uangaze. Amen. Inuka uangaze. Kuangaza maana yake utukufu wa Bwana umefanya nini? Umekuzukia. Sikiliza, akasema sikiliza, giza lijapofunika mataifa na dunia, uchawi ujapokuja, umaskini ujapokuja, mabaya yajapokuja, hayatakufunika wewe. Maana ushafunikwa na utukufu wake, ushafunikwa na Kristo, amekufunika, amekubeba. Afa akasema sikiliza, inua macho yako utazame, mataifa yanakujilia, wafalme wanakuja. Umesikia sasa? Asema wana wako watatoka wapi? Wanakuja. Sikiliza, ni neno. Why? Kwa sababu nimefungwa ndani ya hatua zile za Yesu Kristo, nimefungwa ndani ya miguu yake, nimefungwa ndani ya mikono yake, amenibeba kama mti, mimi ni tawi ndani yake. Manake nini kinatokea kama sio kufanikiwa, kama sio kwenda?
Kama injili ikiingia kichwani mwako, hakuna mchawi wa kukuzuru. Hakuna mchawi wa kukusumbua. Hakuna ugonjwa wa kukusumbua. Umesikia? Hakuna nini? Hakuna ugonjwa wa kukusumbua. Hakuna hali yote ya kukusumbua. Hakuna. Halo. Haleluya. Haleluya. Fanya kazi. Kuwa na uthubutu wa kufanya kazi. Fanya maamuzi haraka. Acha kukaa. Vitu vinakusubiria wewe. Mbele yako kuna kusubiria. Kuna watu wanakusubiria. Wanaona umelala ndio maana hawaji. Wanaona kama wakija kuongea na wewe utawapa pointi za kulala. Ila wakikuangalia, sema jamaa sio, wanakusubiria uamke. Umeelewa? Wanakusubiria ufanye nini? Uamke. Uamke. Mimi kuna watu, amen. Kuna watu naongeaga nao. Kuna point waga tukiongea huwa wanahisi mimi ni age mate na wao. Amen. Umesikia? Huwa nikiongea nao, kuna watumishi nikiongea nao, kuna mtu tukiongea wanahisi ni age mate kabisa, tuna miaka tunalingana. Sasa mimi nishafuatilia nikajua miaka yao. Ha, kijiji. Mimi niko mbali. Leo tukikaa afu wanaamini. Nikamwambia nyie mtakuja kuona siku msalaba wangu naandika amekufa, amezaliwa, ndio mtakuja kuona miaka yangu. Hapa katikati hapana, sisi tukasumbuana. Ha! Inaogopesha hata kusema mbele yao. Lakini sikiliza. Nini kinafanya? Wanaona pointi zinazotoka kinywani huku zinafanana na mtu ambaye ni wa age ambao wanamfikiria. Watu watakupa nafasi sababu wanaona vinavyotoka ndani yako ni madini. Madini. Umeelewa? Umefanya nini? Madini. Kuna muda mwingine hauna afu na watu ambao ni nacho. Afu na wewe ongea kama unacho. So kila siku watu waanze kusema hapana, huyu tukimuita ataanza kusema sema ovyo ovyo. Hapana, unapanga mipango. Wanaanza kuongea. Unasikia mtu akwambia, vijana bwana, nimeagiza kwa makontena kama 3 yanatoka China yanakuja, kwa hiyo na ndani ya mwezi atakuwa amefika. Ah, okay. Wow. Hivi ile biashara ya matango, hivi ikoje? Unamsikia yaani usiseme yani hasa naongea biashara hapa ya makontena, mimi ni nani hapa? Ah, niondoke. Usiondoke. Kaa hapo muongee. Kaa hapa mzungumze. Anakwambia ninaweka kama 3. Nilikuwa nawaza, nilikuwa na wazo kwenye hizi heka hizi niwe na mifugo. Alafu ukiwaza hapo wewe hata kodi ya mwenye nyumba jana ametoka kama anataka kufukuze. Umeelewa hapo? Kwa hiyo unawaza sio, yaani mtu anawaza mashamba, nataka niweke nguruwe, nyingine kuku huku, niweke mbuzi, alafu nilikuwa nawaza nina kiwanja fulani kiko pale Mikocheni pale, nijenge apartment pale nipangishe. Amen. Ndugu, usirudi nyuma. Usirudi nyuma, mtoto wa Mungu, usirudi nyuma. Jikaze. Kaza komwe, kaza. Unakaza kama unavyo. Ambia Mungu naongea na mimi naongea. Sha. Na mimi naongea. Mimi na mpango.
Yes.
Na mimi na mpango.
Amina.
Mungu akinibariki na mpango.
Amen.
Nilikuwa nawaza nichukue spare China.
Yes.
Spare hizi spare za mapikipiki, magari.
Amina.
Niwe na sasa nitaka nianze nifanye survey nijue mazingira, maeneo yapi ambayo nikiuza nitatoboa.
Amen. Yes.
Anakuambia hiyo ni wazo zuri. Wazo zuri, lakini ambia Mungu naomba nisiwe mimi ambaye naongea mipango, wenzangu anachukua mipango yangu. Ni mimi ambaye nikipanga vitu vinatokea.
Amen.
Nikipanga vitu vinatokea. Napanga vitu vinatokea. Alafu naingia Mungu Baba, asante kwa kuniletea rafiki ambaye akizungumza na mimi nasikia kuzungumza.
Yes.
Na ni kwa sababu hii Bwana unayemleta. Na mimi Mungu silali mpaka nitoboe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu tuliye naye ni mti mzabibu, sisi ni tawi, manake lazima tuweze. Yuko wapi huyo? Simuoni. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio. Ndio. Kwa utakuwa lini? Mtoto wa Mungu utakuwa lini? Ndio maana nakwambia kama waliokuzunguka mkikaaga mnaongea sasa kucheza michezo. Amen. Basi waambie wenzako michezo ambayo inatakiwa kuchezwa iwe ya heshima. Kwamba hata uweze ukamwambia mtu fulani akaingia. Mchezo 2000 kila siku. Tuko watu wangapi? 20. Kila siku anatoka mtu mmoja. Shilingi 2000 kila siku. Hiyo si mlikuwa mnatafuta cha kufanya mkaona akipo mkaona leo tufanye hivi. 2000 kila siku. Ni shilingi ngapi hiyo kwa watu 20? 40,000. Kwa kila siku inatoka 40. 40 si unatumia kufanya nini? Ni 80. Ni 40 80. 80. 2000 kila siku tuko watu 20. Kwa no, yani 20, tuko watu 20. 40,000. Hivi 40,000. Tuseme tu kweli. Damian, ndio 40,000 sasa hivi mimi nimekusaidia? Hapana. Nyie bwana, nyie mkue. 40,000 nakusaidia nini bwana? Mchezo. Ukiniambia mchezo kila siku 50,000 inatoka kila siku, angalau kuna kitu kina sound. Umeelewa? 50 kila siku tuko watu 20. Kila siku 50,000. Ha, naingia. Kuna kitu kinafanya? Ushaongea 50 ni mtu mmoja, wawili, watatu, wanne, manake 5 mara 20, si ndivyo? Shilingi ngapi hiyo? Milioni 1. Milioni 1 ni hela kidogo. Usiseme angalau. Tuseme kidogo inafanya kitu. 40,000. Sasa nyie mnaofanya michezo, leo nawaambia kitu kimoja. Kuza brandi zenu.
Ndio.
Yesu ni mkubwa tuliye naye.
Amen.
Kuza jina lake ndani yake.
Yes.
Umeelewa? Usicheze mchezo 2000 kila siku. Umeelewa? Usifanye nini? Mwambie Mungu, kama mimi nakucheza mchezo ambao najua nawekeza, basi nitakuheshimisha. Unafanya vitu ambavyo hata ukija ukamwambia Dina bwana na mchezo kwa mwezi 100,000, tunatoa kila mwezi 100,000. Tuko watu wangapi? Tuko watu 20. Unajua kabisa nikicheza 100,000 watu 20, alafu nasikiza, nachungulia waliomo ndani, naona wote wanajielewa.
Ndio.
Nachungulia au na bidi kwanza niombe tuingie kikao niwaone.
Yes.
Unacheza mchezo alafu kuna kamoja ambao kana madeni huku na huku, hapana. Na nachungulia naangalia, sema aha, kwa hawa waliopo nataka ni wa mwisho.
Wakulongo hapo.
Nataka ni wa mwisho. Mimi ndo wa mwisho kupata. Afu naanza kuweka mipango yangu kwamba hii pesa ikija inakuja kufanya hiki, na ikija nahakikisha inafanya kile. Sitoi tena kunywa Pepsi na tangawizi zile, hapana, naenda kufanya vile ambavyo vinahitajika. Umeelewa hapo? Umesikia hapo? Yesu ni mzabibu, sisi ni tawi. Tunamtambulisha Kristo kwenye mafanikio yetu. Haleluya. Fungua Filipi 1:14. Wafilipi 1:14. Na nani ana Wafilipi. Wafilipi. Tumeshafika.
Amen.
1:14.
Inasema na wengi wa hao ndugu walio katika Bwana hali wakapata kudhibitika kwa ajili ya kufungwa kwangu, wamezidi sana kuthubutu kunena neno la Mungu pasipo hofu.
Inasema, nehe, ndio, Pasipo hofu. Watu wenye Kristo tukisimama kuna watu wanakuwa thabiti.
Watu wenye Mungu tukisimama, kuna watu wakisimama juu nyuma yetu wanakuwa hodari.
Amen.
Watu wenye Kristo ndani yetu tukisimama, kuna watu wanakuwa maarufu.
Yes.
Sikiliza, wewe haujaja hapa kwa peke yako.
Amen.
Umekuja, kuna kundi la watu liko nyuma.
Yes.
Kuna watu wanakutegemea nyuma.
Amen.
Acha kuzembea. Thubutu kufanya kazi.
Amina.
Thubutu kuwekeza pale.
Amen.
Thubutu kuweka mambo yako pale.
Yes.
Kuna watu wako nyuma wanakusubiria ufanikiwe.
Amina.
Ili waanze kusema boss, tupe ajira, tupe cha kufanya.
Amen.
Umeelewa hapo? Umesikia? Paulo amesimama anasema kwa sababu ya utimilifu ambao niko nao katika neno, na watu hawaogopi tena. Watu hawaogopi tena kumtangaza Mungu wao kwa sababu yangu mimi. Hawaoni tabu, hawaoni shida. Wanasema sikiliza, Paulo si huyu ambaye tunamjua, alikuwa anaharibu kanisa, leo amesimama, sisi nani tusimame? Atatutetea. Kama aliharibu kanisa, maana aliyemchukua ni mkubwa kuharibu kuliko nguvu iliyokuwa inatumika kuharibu kanisa, na hiyo nguvu itatutetea sisi hapa. Hello.
Amen.
Haleluya. Mipango yako hakikisha inafanikisha. Kazi zako hakikisha zinatembea. Acha kukaa kimayai mayai. Acha kukaa kama, sikiliza, umekuja Tanzania sio kushangaa shangaa. Nitasema kila siku, hatupo Tanzania kushangaa shangaa. Tupo kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu tunaitimiliza. Kama ni mtumishi, fanya kazi kweli kweli. Kama ni mtumishi wa Mungu, hubiri neno la Mungu kweli kweli. Usiache makando. Yaani makando tu yasombe, yatengeneze nafasi yawe lini. Kama ni nabii, ndugu, toa unabii. Kama ni mchungaji, chunga kondoo. Kama ni mtume, nyosha mambo yaende. Haleluya. Umesikia? Hey, umeolewa mama? Ombea ndoa yako kwa bidii. Acha kulegealegea. Acha kusambaza upendo kwa wengine. Sambaza mume wako peke yako na mke wako. Inatosha. Kuwa na bidii. Uwe na bidii hapo hapo, inatosha. Haleluya. Umeajiriwa, fanya kazi kwa bidii. Ujui Mungu akupeleka pale kukutangaza. Fanya kazi kwa bidii. Acha kufanya kama watu wengine. Kuwa mtu wa tofauti. Kuwa mtu wa tofauti. Amen. Haleluya. Yesu anaambia wale watu, anasema sikilizeni, nendeni waambie wale wanafunzi habari ambazo mmesikia na Petro pia. Usipende kuwa kundi moja na watu ambao hawaeleweki. Petro neno lilishamtenga likamfanya kwa peke yake. Anasema na Petro pia. Manake ni nini? Manake ni nini? Petro alishajengwa. Umesikia? Jitofautishe na makundi na ya watu. Kuwa mtu special, kuwa mtu mwenyewe, ujielewe. Sasa nikiingia sehemu najua nitaeleweka. So mnaenda pamoja. Mko kazini, watu wanasema tuache kazi, na wanasema na mimi nimo, tuache kazi. Kizo unaacha, unamwachia kazi nani? Unamwachia kazi? Fanya kazi, acha matatizo. Panga vitu vyako, acha kufanana watu wengine. Fanana mwenyewe na Kristo, fanani pamoja. Inatosha. Halo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yes.